Mapema leo katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imewasilisha muundo na majukumu ya wizara hiyo kwa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Innocent Bashungwa ndiye alikuwa akiwasilisha muundo na majukumu ya wizara hiyo, kikubwa akielezea mafanikio ya wizara kuanzia kipindi cha mwaka 2015 hadi mwaka 2020 pamoja na kuelezea mikakati ya wizara hiyo kuelekea mwaka 2025.
Majukumu muhimu ya wizara yanayohitaji kuimarishwa pamoja na mikakati inayotekelezwa ni kama yafuatayo. Ya kwanza ni kuimarisha usikivu wa redio za TBC katika maeneo yasiyokuwa na usikivu na yenye usikivu hafifu. Usikivu wa redio za TBC utafikia asilimia 74, yani wilaya 119 mwaka 2020-2021 kutoka asilimia 54 kwa takwimu za mwaka 2016-17. Pili ni kuimarisha mfuko wa utamaduni na sanaa ili kuwezesha upatikanaji wa mitaji kwa wanatasnia wa kazi za kitamaduni na sanaa pamoja na kuwajengea uwezo kupitia mafunzo. Ya tatu ni kutekeleza mikakati ya ubidhaishaji wa lugha ya kimataifa ya Kiswahili kitaifa na kimataifa. Tunaendelea kufanya maboresho kwenye BASATA na maelekezo mnayotupa, na kesho mtawasikia, mtusaidie ili BASATA isimame vizuri.
Kamati sisi nia yetu ni njema, twende vizuri. Hii wizara ni kubwa sana. Ukitaka kujua wizara ni kubwa, mnenda pale bandarini ujue hivi TV na hizo vingamuzi vinakuwa imported kiasi gani, container ngapi za TV zinaletwa. Kwa mimi naona kuna vitu vikubwa sana hapa, na sisi kama kamati, naomba nikueleze, tutakuwa bega kwa bega, lakini tutakuwa marafiki kama utakuwa very creative katika wizara yako, kwa sababu tunaona pale kuna kipato kikubwa sana. Mimi nikitazama haraka haraka hivi naona kuna hela. Sasa hivi VETA wana produce vijana wanakosa ajira, vyuo vya afya vina produce vijana hakuna ajira, si vyuo vya elimu vina produce vijana hakuna ajira. Lakini na hakika huku ndo kuna ajira nyingi za kutosha, Mtanzania anaweza kuzipata nyingi tu, tena za hela nyingi kabisa.
Kando na ukumbi huu nimepata fursa kuzungumza na wabunge ambao ni wanakamati ya Huduma na Maendeleo ya Jamii ambao wameeleza imani yao baada ya kusikia muundo na majukumu ya wizara.
Jambo kubwa ambalo nimeliona na naipongeza wizara ni kwamba wamejipanga kuleta mabadiliko kwenye michezo mashuleni kwa maana ya UMITASHUMTA na UMISETA, ambao huko mwanzoni ilionekana kama ni jambo ambalo sio la lazima ama sio la msingi.
Ni kweli mimi kama makamu mwenyekiti wa kamati ya huduma na maendeleo ya jamii nimesikia muundo wa Wizara ya Habari na taasisi zake. Tumepata undani wake, shughuli ambazo zinapaswa kufanywa, na sisi kama kamati kazi yetu ni kushauri yote ambayo ni muhimu. Tumeona maeneo ambayo yana mapungufu, tumewashauri na tunategemea kwamba watayafanyia kazi, na katika bajeti ijayo basi kama watakuwa wamezingatia ushauri wetu, tunahakika kwamba wizara hii itatoka na bajeti nzuri na inayotekelezeka.
Mikakati tumeisikia na imani kutoka kwa wanaounda kamati ya huduma na maendeleo ya jamii tumeisikia. Hii ni dhahiri kuwa Wizara ya Habari sasa inapiga hatua. Mimi ni Projestus Binamungu. Hii ni Maelezo TV.